Natumai uko na weekend njema kabisa. Nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani. Inaitwa Bini Abdallah atakayekupitisha katika viwanja mbalimbali vya michezo hii leo. Baada ya kupoteza mchezo wake wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mbao FC, mabingwa watetezi wa ligi hiyo Simba Sports Club leo wameendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga, wakisema wamerekebisha mfumo mzima wa kikosi chao ili waweze kushinda dhidi ya Mwadui FC kesho Jumapili kwenye uwanja wa Mwadui.
Baada ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupoteza mchezo uliopita dhidi ya wenyeji wao Mbao kule uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, hii leo sasa wapo katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga, tayari wakiwa wanajiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya wenyeji wao ambao ni Mwadui watakaosafiri kutoka kule kwenye maeneo ya madini, na ambapo unaweza ukaona hapa nyuma yangu sasa hivi kikosi kikiendelea kupasha kuelekea kwenye mchezo, hali itakuwaje? Kwa hivi sasa ninaye meneja wa kikosi hicho basi na ataweza kutueleza wamejiandaje na mchezo baada ya kupoteza mchezo uliopita pale Kirumba.
Kwanza kimsingi sisi tumshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Tunashukuru kwamba baada ya mchezo wetu wa juzi yaliyotokea yametokea kwetu sisi, yale yameisha. Tuna focus kwa mchezo mwingine kesho, kwa sababu hatuwezi kuang'ang'ania yale, hatuwezi kubadilisha chochote katika yale matokeo yaliyotoka. Zaidi ya matokeo yao tunaweza kubadilisha kwa kuweza kupata ushindi katika mechi ya kesho. Kimsingi mpira ni sayansi, kama msingi ni sayansi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni sehemu gani tunafanya marekebisho, kwa sababu kama tunapokosea tunakosea timu moja, kwa sababu tunapotoka nyuma tunatoka kama timu, tunaenda katikati mpaka tunafika mbele, tunataka kuscore. Hauwezi kufunga kama watu wa nyuma hawajapeleka mpira mbele. Sasa inaposekana kwamba watu hawajafunga, basi inawezekana kuna vitu vya kufanya. Kwa hiyo tunarekebisha mfumo mzima wa timu, kwa sababu kama unavyoona kosa lilitokea nyuma ikapatikana penalty tukafungwa, lakini kosa lile kutokea nyuma, marking zilianza mbele, ilipigwa kona, counter attack. Kwa hiyo tunafanya mfumo mzima wa uchezaji marekebisho kuhakikisha kwamba kesho tunacheza vizuri, kupunguza makosa na kuweza kuibuka na ushindi.
Tumesikia ambaye anaendelea kufanywa marekebisho kwa kikosi cha Simba. Dakika 90 kesho itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Kutoka katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tofauti na alivyosema awali, mchezo huo wa Simba na Mwadui utapigwa pale katika dimba la Kambarage na si Mwadui Complex. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea kesho ambapo viwanja vingine vitatu nchini katika mikoa ya Mbeya, Mwanza na Dar es Salaam nyasi zitawaka moto. Patrick Nyembera ana taarifa zaidi.
Saa 8 mchana Jumapili hii kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, wenyeji Mbeya City watacheza dhidi ya Kagera Sugar, ambapo kocha wa Mbeya City Ramadhani Nswanzalimo amesema timu yake haitaki kupoteza mchezo huo wa nyumbani.
Tunajua kama mechi itakuwa ni ngumu sana. Tunajua kama wajamaa walikuwa walipigwa goli 2 Kagera, lakini wamerudi kwenye mchezo. Nategemea niliwaona baada ya mchezo morale ilikuwa hai kwenye kampu yao, lakini na sisi hatutaki kubreak record yetu ambayo tunayo. Tunataka tuendelee na pale tuliachia mchezo uliopita. So kubwa sana tunataka tuchukue hizi pointi 3, tueneze pointi 9 nyumbani.
Na wageni Kagera Sugar wamefanya mazoezi yao kwenye uwanja wa Sokoine na kocha wao Mecky Maxime amesema ligi ni ngumu na usipokuwa makini unapoteza mchezo licha ya kujali ukubwa wa timu yako. Mchezo mwingine wa ligi hiyo utachezwa jijini Mwanza ambapo Alliance Schools inaikaribisha Azam FC katika mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Nyamagana kuanzia saa 10 jioni. Jijini Dar es Salaam, Yanga itacheza na Singida United saa 1 usiku kwenye uwanja wa Taifa. Mchezo unatarajiwa kuwa mkali na wa aina yake kutokana na rekodi ya Yanga kushinda mechi zake tatu zote.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo miwili kuchezwa kwenye viwanja vya Karume Mara na Mabatini mkoani Pwani, ambapo mkoani Pwani Coastal Union imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji Ruvu Shooting. Katika mchezo huo timu zote mbili zilipambana kupata bao la mapema, lakini hadi mapumziko hakuna timu iliyoweza kupata goli. Kipindi cha pili kila timu ilirudi kwa nguvu mpya, lakini Coastal Union wakiwa chini ya kocha Juma Mgunda ndio walionufaika kwa kupata bao katika dakika ya 62 ambalo beki Tumba Swedi wa Ruvu Shooting alijifunga akiwa katika harakati za kuokoa. Tumba amejifunga wakati akiokoa mpira wa adhabu uliopigwa na Adeyum Saleh wa Coastal Union kutoka upande wa kulia. Huu ni ushindi wa pili wa Coastal Union ya Tanga katika ligi kuu, kwani awali ilifunga Biashara United bao 1-0 kwenye uwanja wa Mkwakwani. Tangu sasa na sasa imefikisha pointi 9 ikiwa nafasi ya 4 baada ya kucheza mechi 6. Huko Mara, timu ya Biashara United leo imepata sare ya 3 dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Karume mjini Musoma na kufikisha Alama 6 katika ligi kuu soka Tanzania Bara. Timu hizo zimetoka suluhu na sasa kila mmoja inajipanga kwa mchezo unaofuata katika ligi kuu hiyo soka Tanzania Bara. Wakati tukiwa tunaendelea kuangalia taarifa nyingine kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Septemba 30 mwaka huu, mshambuliaji wa zamani wa Simba Musa Hassan Mgosi anaendelea kueleza vitu anavyovikumbuka katika mechi hiyo ambayo amewahi kucheza siku za nyuma.
Kinachokumbuka ni situation ya TV ya uwanja wa Taifa, kwa maana Yanga alitufunga goli dakika za mwisho kama dakika 80 kipindi cha pili niweza kusalisha ile goli, lakini ile goli kidogo ilikuwa na utata. Kitu ambacho nilifanya nicheke bwana pale ule mpira nilivyogonga kichwa, gonga mwamba juu, ukagonga chini, ukawa umeingia ndani. Alafu uliporudi Cannavaro aliupiga ule mpira. Refa kama ameshaenda na movu. Kwa baada ya kuona mimi sijui kitu gani kilituma, lakini nilikimbia kwa refa. Wakati nafika kwa refa kwa sababu Cannavaro alipiga ule mpira ulienda kutoka nje na mpira wa kurusha. Kwa hiyo nilikwenda mpaka refa. Nikamwambia ile goli imetulia ndani. Kwa bahati nzuri sasa kati namba ile goli watu wanapiga kelele kuhusu kwenye TV. Kwa hiyo nilipomchukua ile refa kile kitendo cha yeye kukubali kuangalia TV, kwa hiyo nilibidi nicheke kama hana maamuzi naye mpaka anaangalia TV afu anakubali goli. Kwa ndio vitu ambavyo navikumbuka na nikifikiria kwa kidogo nacheka kwamba refa alikubali kuendeshwa na TV. Kwa maana hii situation ya kuangalia TV Bongo tulianza mapema sana nafikiria.
VAR hiyo ilianza mapema kabisa hapa Tanzania, akizungumza hivyo Musa Hassan Mgosi. Endelea kumsikiliza visa na mikasa ya mchezo wa watani wa jadi na hata kesho pia katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mashindano ya taifa ya baiskeli yaliyotarajiwa kufanyika Septemba 29 mwaka huu yameahirishwa, huku tayari chama cha baiskeli Tanzania CHABATA kimetoa sababu za kuahirishwa kwake. Masudi Lihenye ana taarifa zaidi.
CHABATA kimetoa sababu za kuahirishwa kwa mashindano ya ubingwa wa taifa wa mchezo wa baskeli uliotarajiwa kufanyika Septemba 29 mwaka huu mkoani Iringa. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, rais wa CHABATA Godfrey Jacks amesema miongoni mwa sababu zilizosababisha kuahirishwa kwa mashindano hayo ni pamoja na kuwepo kwa shughuli za serikali mkoani Iringa.
Sababu zilizosababisha tuahirishe ni kwamba wale waandaaji wetu ambao ni mwenyeji wetu ni mkuu wa mkoa wa Iringa, ndio mwandaaji mkuu wa mchezo, yeye amekabiliwa na maandalizi ya shughuli nyingine za kiserikali ambazo nazo zinatakiwa zifanyike mwishoni mwa mwezi huu.
Katika hatua nyingine, Jacks amezungumzia mchakato wa uchaguzi wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika Oktoba 6 mwaka huu.
Wenzetu wa BMT wana uzoefu wa haya mambo, ni kwamba mara nyingi ya watu wa BMT huwa wanatueleza wazi kwamba vyama vya michezo vya Tanzania vimekuwa na kawaida imefanana vyama karibu vyote, kwamba watu huwa wanalalamika, tunataka uchaguzi, tunataka uchaguzi. Ukifika uchaguzi sasa umetangazwa huo uchaguzi mliokuwa mkiulilia ndio umefika tarehe hizi hapa, na fomu zinatolewa kuanzia tarehe hii hapa mpaka tarehe hapa. BMT wanaeleza wazi kwamba huwa wanapata tabu kidogo, watu huwa hawaonekani tena kuzichukua hizo fomu. Nafikiri na kwa upande wa baiskeli inakuwa hivyo.
Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Pambano la ubingwa wa dunia wa WBL kwa wanawake kati ya Halima Vunjabei na Mwajuma Pengo litarajiwa kufanyika kesho saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam. Pambano hilo lililoandaliwa na kampuni ya Cheka Promotion iliyo chini ya bondia Francis Cheka litatanguliwa na pambano lisilo la ubingwa kati ya Cheka na Jacob Maganga. Wakizungumza baada ya kupima uzito, Cheka na Maganga kila mmoja ametamba kumpiga mwenzake kwenye pambano hilo la utangulizi.
Nashukuru nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kesho. Naamini kabisa niko vizuri, nimejiandaa vya kutosha kwa ajili ya washabiki wangu wale ambao wanaonaga Cheka amekwisha. Ni fursa nzuri ya kuona wakati natoa dozi vizuri kwa wale wanafiki na wachongaji na wapekepeke waje kuangalia ile kazi ambayo naifanya ili waweze kushuhudia na kuongea, wasiongee ambacho kitu kila siku ambacho kiona.
Mwingine ni kama babu wenu. Nataka nikimpiga yani mtoe haki kweli bwana, huyu akamepigika. Chezesheni mchezo haki. Ionekane nini kinachofanya. Sio mnarudisha vizazi chini ambavyo sisi bado wadogo tunaenda juu kuendelea kucheza ngumi, kisa na jina fulani ndo anakuwa anapandishwa kilazima lazima hata kama kapigwa.
Timu ya Faru ya Dar es Salaam imetoa ubingwa wa klabu bingwa ya mpira wa wavu Tanzania Bara. Ushindi wa Faru umekuja baada ya timu hiyo kuifunga timu ya Mambo Poa ya Dodoma. Mwanamichezo wetu Alan Silvery ana taarifa zaidi kutoka huko makao makuu ya Tanzania.
Mapema Azam Sports imefika katika viwanja vya Mambo Poa jijini Dodoma ambako mashindano hayo ya kutafuta klabu bingwa ya mpira wa wavu Tanzania bara yanafanyika na kushuhudia timu ambazo tayari zimewasili jijini hapa zikiendelea kumenyana. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Dodoma, Saidi Hashim, amesema mashindano hayo yatadumu kwa siku 5 mfululizo, huku akiweka bayana idadi ya timu zinazoshiriki mashindano hayo.
Kwa ujumla mwaka huu mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu tuna timu 10 za wavulana ambazo zimeshashiriki sasa hivi, ambazo ziko uwanjani hapa.
Ligi kuu ya Hispania La Liga Santander imeendelea leo kwa mechi 4 kuchezwa hadi hivi sasa, ambapo katika mchezo wa kwanza Rayo Vallecano imepokea kipigo cha mabao 5-1 kutoka kwa Deportivo Alaves. Kama kawaida, mechi za La Liga unazipata moja kwa moja kupitia Azam Sports HD, ambapo katika mchezo mwingine Celta Vigo ikiwa nyumbani imetoka sare ya mabao 3-3 na Real Valladolid. Eibar imeifunga Leganes bao 1-0. Mchezo kati ya Getafe na Atletico Madrid ulioanza saa 1:30 usiku wa leo sasa unaelekea mwishoni. Saa 3:45 usiku huu Real Madrid itaikaribisha RCD Espanyol kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu. Mabingwa watetezi Barcelona kesho Jumapili watacheza dhidi ya Girona na saa 3:45 usiku nyumbani kwenye uwanja wa Camp Nou. Hiyo ya La Liga. Sasa tukapate kidogo maji ya uhai, alafu tutarejea kuendelea na mshike mshike viwanjani. Bado endelea kuangalia Azam TV na ni mshike mshike viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Liverpool imepata ushindi wa 6 mfululizo katika ligi ya England baada ya jioni ya leo kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Southampton. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Anfield jijini Liverpool, mabao ya Liverpool yamefungwa na Mohamed Salah dakika 45, Joel Matip dakika 21, huku Wesley Hoedt wa Southampton akijifunga katika dakika ya 10. Mechi nyingine za ligi hiyo, Fulham imetoka sare ya bao 1-1 na Watford. Burnley imeshinda mabao 4-0 dhidi ya AFC Bournemouth, huku Manchester City ikibugiza Cardiff City mabao 5-0. Katika mchezo mwingine, Crystal Palace imetoka suluhu na Newcastle United. Leicester City imeifunga Huddersfield Town mabao 3-1, wakati Manchester United ikibanwa mbavu nyumbani kwa kutoka sare ya bao 1-1 na Wolverhampton Wanderers. Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kimeanza kutoa mafunzo ya michezo ya watu wenye ulemavu wa macho kwa walimu wa michezo ili kuwawezesha walimu hao kuwafundisha wanamichezo wenye uono hafifu na wasioona kabisa. Kikishirikiana na Chama cha Michezo kwa Wasioona Tanzania TBSA, Chuo cha Malya kinaendesha kozi hiyo inayoshirikisha walimu 36 kutoka mikoa mbalimbali nchini. Tupate taarifa zaidi na Rehema Evans.
Huu ndio mchezo wa goalball unachezwa kwa wachezaji kuvalishwa miwani au kitambaa cheusi kinachowazuia kuona, hivyo mchezaji anatakiwa kutumia masikio kusikia kengele iliyopo ndani ya mpira ili kujua kama mpira unakuja pale alipo. Mkufunzi kutoka chama cha wasioona Tanzania anaeleza namna mchezo wa goalball unavyochezwa.
Mchezo huu kiwanja chake ni cha urefu wa mita 18 na upana wa mita 9. Magoli yake yana upana wa mita 9 na kimo cha mita 1.3. Upana wa uwanja ni sawasawa na upana wa goli, kwa maana kila mwisho wa uwanja ndio goli zima.
Walimu wanaoendelea na mafunzo chuoni hapo wanaeleza maendeleo yao katika kuufahamu mchezo wa goalball na namna walivyojipanga kwenda kufundisha mchezo huo.
Nashukuru sana kwa kujifunza huu mchezo na kufahamu. Nitakaporudi katika halmashauri yangu ya Geita na mkoa wangu wa Geita kwa ujumla, nitaenda nikaufundishe huu mchezo.
Tutakapokwenda huko mashuleni, tutaweza kuwakochi vizuri watoto wetu wasioona ili waweze kufanya vizuri.
Mkuu wa chuo cha maendeleo ya michezo Malya anasema lengo la kuanzisha kozi ya goalball ya muda mfupi ni kuongeza wataalamu katika mchezo huo, kutokana na mchezo huo pia kuchezwa kwenye mashindano ya kitaifa ya wanafunzi wa shule za msingi UMITASHUNTA na shule za sekondari UMISETA.
Kwa sasa hivi tunaendesha kozi ya muda mfupi ya goalball kwa kushirikiana na chama cha watu wenye mahitaji maalum ambayo ni cha watu wenye ulemavu wa macho, ili Kuhakikisha kwamba tunapata na wataalamu vile vile katika masomo ambayo yanafundishwa katika watu wenye mahitaji maalum.
Rema Evans, Azam Sports.
Kituo cha kukuza vipaji vya soka kwa watoto wadogo cha Wananchi FC Academy kilichopo mjini Babati kinakabiliwa na changamoto ya vifaa vya mchezo huo, hali inayopunguza ari kwa watoto hao kucheza katika mazingira rafiki na mwamko wa wazazi katika kuwaruhusu watoto wao kushiriki michezo. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Azam Sports imeshuhudia watoto kuanzia umri wa miaka 4 wakifanya mazoezi ya mpira wa miguu, ambapo inaelezwa kuwa lengo ni kuandaa vijana pindi wanapokuwa wadogo ili kuimarisha na hatimaye kuiwakilisha Tanzania katika siku zijazo. Nimezungumza na baadhi ya watoto hawa.
Mimi napenda mpira kwa sababu unaweza unaburudisha, unaweza ukashindana mashindano ambayo yanaweza kupatia kipato na unafanya mazoezi ili upate miguu iwe na ukakamavu.
Mimi nawashauri tu wazazi waachie watoto, maana ukimnyima mtoto kipaji chake ni kama umemnyima haki yake.
Pia uchanganua akili, hata ukiwa shuleni unaweza kusoma vizuri.
Mwalimu wa wachezaji hawa anasema mwamko wa wazazi kuwaruhusu watoto wao kujiunga na michezo bado ni mdogo kutokana na kutowawezesha watoto baadhi ya vifaa vya michezo.
Lakini vile vile hata support ya wazazi anaweza akamruhusu, lakini hajaweza kumwezesha vitendea kazi, kwa sababu si mpaka dakika hii tunahangaika kwa wadau, kuhangaika kupata kama mipira, bipsi, koni na vitu vingine ambavyo kwa niaba ya timu. Lakini kuna vile vitu vya mtu mmoja mmoja ambavyo kwa wazazi itakiwa waweze kuchangia kuwawezesha watoto wao.
Wananchi FC Academy ilianzishwa mwaka 2015 kwa lengo la kukuza vipaji vya mpira kwa watoto. Hadi sasa kituo hicho kinakuza vipaji vya watoto 30. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Jamii imetakiwa kutotilia mkazo mchezo wa soka peke yake, badala yake wapende na michezo ya jadi. Mariam Songoro ana taarifa zaidi kutoka Pwani.
Watanzania na viongozi wa serikali hapa nchini wanatakiwa kuikumbuka michezo ya jadi na si kuangalia mchezo wa aina moja wa mpira wa miguu peke yake. Akizungumza hayo, katibu wa wacheza bao wilaya Mkuranga amesema anatambua kuwa michezo ni afya, lakini mchezo wa jadi bado unasahaulika, hivyo wao kama wilaya yao wamejitahidi kuendeleza mchezo huo.
Wazee walikuwa wanasema kwamba mchezo ni wazee, lakini katika wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Rufiji, hususan mkoa wa Pwani, hata vijana nao binafsi wanashiriki. Kwa mfano mimi umri wangu kama miaka 45, lakini na participate vizuri katika mchezo huu, pia ni kiongozi, nishashiriki mashindano mengi, nishapata fursa ya kuonana watu mbalimbali. Kimsingi tunashiriki vizuri na watu wanaitikia.
Kwa upande wa washiriki wa mchezo huo walipata fursa ya kuelezea faida ya mchezo huo.
Tunaambia tusiache kuienzi michezo hii, inapunguza kidogo kujazana sehemu na kupeana mawazo ambayo
Tunaweza kuhamasisha vijana kwa michezo haina umri. Michezo haina umri, na pia michezo inaleta afya, inaleta kujuana.
Ilikuwa ni bonanza la vijana lililoshirikisha michezo mbalimbali ikiwa mpira wa miguu, bao na drafti, iliyofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Oyoyo uliopo kata ya Nyamwage, wilaya ya Mkuranga. Mariam Songoro, Azam Sports, Mkuranga, Pwani.
Huko Zanzibar, jamii na taasisi za serikali zimehimizwa kuweka nguvu katika mchezo wa kuvuta kamba ili uweze kukua kama michezo mingine, ikiwemo kuanzishwa ligi yake mashuleni. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Temaluge Kasuga.
Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Shadia Mohamed Suleiman amehimiza kurejeshwa kwa mchezo wa kamba visiwani Zanzibar ili kuhakikisha mchezo huo unakuwa kama michezo mingine. Amesema mchezo huo umeonekana kupotea katika jamii na hivyo ni vyema wadau mbalimbali kwa kushirikiana na Wizara ya Michezo kurejesha hadhi ya mchezo huo wa kamba. Shadia amesema mchezo huo ukikuzwa, vijana wengi watapata ajira kwani unavutia wengi.
Kuwa ligi hii iwe endelevu na kuomba Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale kusimamia na kuendeleza mchezo huu pamoja na kuingiza katika orodha ya michezo inayopangiwa ligi hapa Zanzibar.
Mchezo huu mwanzoni haukuwa rasmi. Sasa kwa sababu unapendwa na watu wengi, imeonekana tuendeleze na hatimaye mchezo huu uweze kusajiliwa rasmi mwakani.
Katika ligi hiyo jumla ya timu 8 zimeshiriki, 5 kutoka vikosi vya polisi na 3 za kiraia, ambapo katika pambano la awali mbele ya mgeni rasmi timu ya polisi iliifunga JKU, Huku Bandari ikiifunga Mafunzo.
Tumejihimu sana mazoezi. Zamani ilikuwa mazoezi, lakini sasa kwa mechi la mwezi ilibidi tufanye mazoezi, piga ua tufanye mazoezi, na tumejitahidi sana na matokeo tumeona manufaa yake leo mazoezi.
Shauri wangu kuyaenzi na kuyaendeleza ili tupate vijana walokuwa wabichi kabisa ili tuendeleze hii kazi.
Timu ya Faru ya Dar es Salaam imetoa ubingwa wa klabu bingwa ya mpira wa wavu Tanzania Bara. Ushindi wa Faru umekuja baada ya timu hiyo kuifunga timu ya Mambo Poa ya Dodoma. Mwanamichezo wetu Allen Silvery ana taarifa zaidi kutoka huko Dodoma.
Mashindano hayo yameanza kutimua vumbi Septemba 19 mwaka huu, ambapo timu ya Faru kutoka jijini Dar es Salaam ndiyo imeibuka na ushindi wa klabu bingwa ya mchezo huu Tanzania Bara kwa kuipiga timu ya Mambo Poa kutoka jijini Dodoma. Baada ya mchezo huo kumalizika, nimezungumza na baadhi ya wachezaji na viongozi wa mpira wa wavu Tanzania, wakapata nafasi ya kuzungumzia mchezo huo.
Wenzetu walikuja na mbinu ambayo tulishindwa kuilinda, kwa hiyo tukajipanga seti ya pili, ya tatu na nne, tukaja na mbinu nyingine ambayo walishindwa kuichukua, kuiweza, ndio maana tukashinda.
Nimeupenda mchezo tuliocheza na wapinzani wetu. Wamejitahidi, wamecheza mchezo mzuri, lakini sisi pia tumecheza mchezo mzuri, ila tumekuwa na makosa mengi, ndio maana wameweza kutufunga.
Nilisema kwenye Mshike Mshike mara ya mwisho nilivyokuwa na interview, nikasema Dar es Salaam tunakuja Dodoma, tunakuja kuiteka Dodoma, tunakuja kushinda na tunakuja kufanya mambo ya ajabu.
Kutoka katika klabu bingwa ya mkoa tulikuwa mabingwa pia, na tumekuja kuonyesha kwamba tunaweza kuwa mabingwa wa taifa na ndio maana tumeweza kushinda.
Viongozi wa mchezo huo wameonekana kulalamikia baadhi ya changamoto za mchezo huo kudorora nchini, ambapo moja ya sababu zinazotajwa kuwa chanzo cha kudorora kwa mchezo huo ni kufutwa kwa michezo shuleni kulikofanywa na serikali mwaka 2001, hali iliyosababisha hata wale waliokuwa wakiupenda mchezo huo kukata tamaa. Lakini miaka 7 baadaye michezo iliporejeshwa shuleni, mpira wa wavu nao ulipata nafasi yake, lakini muonekano wake haukuwa mzuri, kwani katika kipindi hicho chote cha miaka 7 hapakuwa na juhudi zozote za kuendeleza kwa maana ya kucheza na kujifunza, hali iliyosababisha mchezo huo kupotea masikioni na machoni mwa Watanzania. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Tunakamilisha hivyo Mshike Mshike Viwanjani. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah. Nikujuze, tunaendelea kukumbusha kwamba endelea kuhesabu siku kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga tarehe 30 Septemba. Endelea kuifuatilia Azam TV. Nikutakia usiku mwema. Kwa heri.